Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa wasikilizaji, mahali popote panapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yenu Imani Mchimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tete naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari imeshaongelewa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San, nami naja kuinukuu katika lugha ya Kiswahili. Kama gisi inavyoangalia mada yetu kwa siku ya leo inahusu malaika na mapigo ya mwisho ya kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo siku ya leo ndugu zangu, tutaenda kuongelea kitabu cha Ufunuo ndani ya Bibèl: Kalata Mbale, ambacho ni kitabu cha kweli ambacho unaweza ukaagiza kupitia leseditionszululasan.com. Nyote mnajua kwamba walio wengi na wote wanaojiita kwamba ni wachungaji, walimu, sijui manabii, wanaogopa zaidi sana kuzungumzia kitabu cha Ufunuo, na kuna wengine ambao kati yao wanajaribu, wanapenda, sio kwamba wanajaribu, wanataka kufanya hivyo, kuongea, alafu wataenda kuongelea mambo ambayo wao wenyewe wanafikiri. Maana kitabu cha Ufunuo huwezi ukakivamia hivi kufikiri kwamba labda umeelewa. No, lazima upewe ufunuo ambao uko kamili na wale ambao waliomfanya yeye aliyeyaona hayo maono wakuelezeni nini hasa maana yake, sio maana ambayo wewe mwenyewe utaenda kufikiria kwamba ya, mimi nafikiri labda inapenda kumaanisha kitu hiki. No, kitabu cha Ufunuo sio kwa namna hiyo. Lakini sisi tutaingia katika Bibèl: Kalata Mbale ambapo tutaenda kugusia sura yake ya 15, na wote wanaojiita wachungaji, manabii hawawezi kuongelea haya mambo kwa usahihi kwa sababu hawana maarifa yoyote kuhusiana na haya, na pili, hawaishi kulingana na ukweli. Yaani si watu wa kiroho, hapana, ni watu wa kidini. Maana kuna tofauti kati ya kuwa mtu wa kiroho na kuwa mtu wa dini, ni vitu viwili tofauti. Ila kimsingi kabisa mtu mweusi alikuwa mtu wa kiroho. Kimsingi kabisa mtu mweusi alikuwa mtu wa kiroho, bali dini zilimfanya kuwa mtu wa kidini. Na ndio maana tunasema kwamba yani dini ni upinga kiroho tuseme. Yani dini ni kitu ambacho kimekuja kupinga hali ya kiroho ambayo watu weusi katika msingi walikuwa ndani yake, lakini hiyo sio mada. Kwa hiyo tutaenda sasa kuangalia kitabu hiki ambacho kimeandikwa na yule ndani ya Biblia za kisasa watamuita kwa jina la Yohana. Maana tunajua kwamba katika Biblia za kisasa kuna akina Yohana mbalimbali, ndio maana watasema kuna Yohana Mbatizaji na kuna Yohana huyo ambaye wanasema mwanafunzi wa Yesu. Wanaposema kwamba Yohana Mbatizaji, Mbatizaji sio jina lake la pili, hapana. Yaani ni jina ambalo tu linamfanya kuwa tofauti na Wayohana wengine. Unaona, alikuwa anabatiza ni kweli, lakini kubatiza sio jina lake, ila ilikuwa katika lengo la kufanya utofauti kati yake na wengine wa Yohana. Lakini jina lake halisi kabisa mhusika huyu anaitwa kwa jina la Lakisabe. Lakisabe ni lugha ya asili ambayo ni lugha ya kwanza ambayo mtu wa kwanza, yaani yule wanayeita Adamu, lakini tunajua jina lake halisi aliitwa Mutu, na yule wanayeita Eva, aiza Eve, aiza Hawa, lakini tunajua jina lake halisi aliitwa ni Muto. Yeye maana yake ya jina hilo la Kisabe ni msamaha, na unapompatia mtu msamaha ni kwa sababu ya upendo, yaani ni katika upendo ambapo mtu anampatia aiza anampa msamaha mtu mwingine. Hilo ndio jina la Lakisabe. Sasa yeye atatoka nje ya mwili wake ili kuingia katika ulimwengu wa kiroho na kwenda kuona maono kadhaa, bali wakati wa kuondoka kwake hatakiwi na hawezi kuwa peke yake, maana njia haijui. Lazima atakuwa na mwongozi, aidha kiongozi ambaye atakaye muongoza. Na huyo nyote mnaweza mkasoma hata ndani ya Biblia za kisasa wanaongelea ni nani aliyemjia. Aliyemjia alikuwa ni malaika ambaye wanasema kwamba alikuwa ni malaika wa Kristo ambaye ametumwa na Kristo. Kwa hiyo huyu ndiye aliyemuongoza ili kumwonyesha sehemu mbalimbali na kumwonyesha ni nini ambacho kipo kitakachokuja na kilichopita, yani mambo yote katika nyakati mbalimbali. Ndio maana katika kitabu cha Bebisedi, yani ni kitabu cha Ufunuo ndani ya Biblia Kalata Mbale, sura yake ya 15 mstari wa kwanza inaanza kusema hivi: Kisha nikaona katika ulimwengu ishara nyingine. Kuna mkato. Kwa hiyo moja kwa moja Lakisabe anaposema kwamba kisha akaona katika ulimwengu ishara nyingine, ina maana kwamba kabla ya hapa kuna ishara nyingine ambayo kuna ishara ya kwanza ambayo aliiona. Sasa hapa anakuja kuthibitisha kusema kwamba kuna ishara nyingine ambayo ameiona. Yaani ilikuwa ni baada ya ishara nyingine ambayo ilitangulia hii ambayo anayoongelea hapa kwenye sura ya 15 mstari wa kwanza. Kisha nikaona katika ulimwengu ishara nyingine kubwa na ya kustaajabisha, bamululuma saba. Bamululuma saba, yaani bamululuma ndiye watakao tafsiri katika lugha zingine kwa jina la malaika, ndio bamululuma. Walikuwa saba ambao walikuwa na mapigo saba ya mwisho, kwa sababu kupitia wao hasira ya Mudima Bekokisedi ilitimizwa. Kwa hiyo tutaenda kuongelea mambo mengi hapa. Tutaenda kuonyesha kwanza kuhusiana na mapigo hayo. Tutaenda kuongelea kuhusiana na huyu anayeita Mudima Bekokisedi, sasa tunayemuita Mudima Bekokisedi, maana walio wengi hawamjui yeye ni nani hasa. Tutaenda kuwaonyesha yeye ni nani na tutaenda kuonyesha kwa nini hayo mapigo kwa wakati huo. Kwa hiyo Lakisabe yeye aliona malaika za Bamululuma saba akiwa katika safari yake ya uanzishwaji. Na kitu kingine cha pili ambacho alikiona ni kwamba walikuwa na mapigo saba, yani kila mmoja alikuwa na pigo moja, kila mmoja alikuwa na pigo lake, kila mmoja alikuwa na pigo lake. Hivyo ndivyo alivyoona Lakisabe. Lakini kabla ya kusema kwamba kuna malaika za Bamululuma saba ambao walikuwa na mapigo saba, yani kila mmoja moja moja, lazima hayo mapigo walipewa na nani? Nani aliye nyuma ya hayo yote? Ni nani anawapatia ili waende kufanya hivyo? Ndani ya Biblia za kisasa watasema hao Mungu au mambo mengine, lakini hapa tutaenda kwanza kuwapeleka kwanza kwenye China kuonyesha ni nani aliye nyuma ya hayo mapigo ambayo roho hizo saba za malaika gisi wanavyosema za Bamululuma wanayo mikononi. Mnatakiwa kuelewa kwamba ndugu zangu, hao Bamululuma ambao wataita malaika, muelewe kwamba ni wajumbe. Yes. Yani wajumbe ambao wanaleta mapigo hayo. Bali kuna roho za malaika gisi wanavyosema aliyewapa hayo mapigo ili kwenda kuyatimiza katika wakati huo ambao Lakisabe ameenda kuona. Na huyo anayewapatia ili kwenda kufanya hivyo anaitwa kwa jina la Mudima Bekokisedi. Mudima Bekokisedi. Ai, loba. Mudima Bekokisedi ndiye roho anayesimamia adhabu. Yeye ndiye anayetoa adhabu kwa sababu yeye anasimamia mambo ya asili. Yaani unapoenda nje na kile ambacho kimetakiwa kuwa, lazima utapata adhabu yako. Na ikiwa una ufahamu wa kile unachokifanya, lazima utaingia katika hiyo dhana. Kwa hiyo ni yeye Mudima Bekokisedi ndiye anayewapatia, ni yeye aliye nyuma ya mambo kama hayo. Kwa hiyo mtaenda kuelewa vizuri ndugu zangu, ili muende kuelewa vizuri ni nini ambacho kinaendelea katika haya mambo. Sasa ndani ya Biblia za kisasa wao watasema kwamba ni Yehova Elohim El Shaddai ndiye aliye nyuma ya mapigo hayo. No, ni Mudima Bekokisedi. Kwa hiyo kabla ya kuongelea kwanza mapigo hayo saba ya mwisho, lazima kwanza mujue vizuri ndugu zangu, Mudima Bekokisedi ni nani? Kwa sababu kutokana na uasi wa watu, kutokana na vurugu, aidha kutokuelewa kwa watu weusi katika karne, katika vipindi mbalimbali, Mudima Bekokisedi alituma katika nyakati mbalimbali mapigo ili katika lengo la kuwaadhibu watu weusi, na lengo hili ilikuwa kwamba wapate kurejea katika njia ambayo ni sahihi, katika njia ambayo inatakiwa waenende. Bali walio wengi walikuwa ni wagumu zaidi sana kurudi aweza kurejea katika njia ambayo imewekwa tangu hapo awali. Na hicho ndio kitu ambacho tunakiona hata wakati huu. Ukweli upo wazi kabisa mbele ya watu, lakini unapowaambia unajiuliza, hivi wana masikio aidha hapana? Maana ni kawaida wakati ambapo mtu, sote tulikuwa katika huo ujinga, tulikuwa ni wajinga, ni kweli, lakini ni jambo ambalo kila mtu anatakiwa kufikiria. Ikiwa ulikuwa katika ujinga na umepata kusikia kwa mara ya kwanza haya ambayo unayoyasikia kila wakati, unatakiwa kujiuliza na kutumia sasa ubongo ule ambao umepewa, aidha akili ambayo uko nayo, ili kuangalia kweli kweli, yes, kweli tumeingia humo, lakini je, haya mambo ambayo tumeyakuta, huu ni ukweli kabisa kabisa, haiza hapana? Walio wengi hawana muda wa kufikiria kuhusiana na hilo, na hilo ni jambo ambalo linasababisha wengine wasijue ni wapi wanapoelekea. Kwa hiyo Mudima Bekokisedi alitembea, ndo naposema anatembea, yani katika vipenge, katika karne kadhaa, katika staarabu mbalimbali, alijizirisha na alitoa kila wakati adhabu, mapigo, katika lengo la kuwasimamisha watu weusi watembee kulingana na ukweli, lakini roho zinakuwa ni ngumu. Nyakati hizi tunaona kwamba kuna vurugu za kutosha zaidi sana zinazoendelea katika hali hii inayoonekana. Kuna mkanganyiko mkubwa katika mataifa mbalimbali. Kuna maafa yanayotokea, si ndio? Kuna mafuriko ambayo mnayaona. Baadhi watasema kwamba wao sijui ni Mungu wao wa dini fulani ambaye yuko nyuma ya haya, kwa sababu watu wanatenda dhambi sana, kwa sababu hivyo ile Mungu sasa anaanza kufanya. No, hakuna mambo kama hayo, mambo ya dini hapana. Hizo ni dini kwanza ambazo zimeundwa na wakoloni, warasisti, wabaguzi ambao hawapendi kiasilia mtu mweusi. Na walio wengi wako humo humo, dini ambazo zimewaua mababu zenu, mumeletewa na wakoloni ambao waliwapiga, waliwaua mababu zenu, wamewalazimisha mababu zenu kupokea hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa. Na sisi watu weusi walio wa kwanza tena ndio tunakumbatia hizo dini, kufikiri kwamba ndio ziko sahihi, kwamba zitatufikisha sehemu fulani, kwamba zitatufanya tuingie katika paradiso. Hiyo paradiso haipo na haiwezi kawa hata kidogo, kwa sababu misingi ya hizo takataka ambazo walileta kwetu bara letu la Afrika ni misingi ya kishitani yenyewe. Maana huwezi ukamlazimisha mtu kumpenda mtu mwingine, huwezi ukamlazimisha mtu kumpenda Mungu. Hilo halikuwagi, huo sio ukweli na hiyo sio haki. Lakini hicho ndio kitu ambacho kilifanyika kwetu. Hicho ndio kitu ambacho mababu zetu waliishi. Walipigwa, waliuawa, walinyongwa, walikatwa mikono, walikatwa miguu, kwa sababu walikuwa wanakataa hizo takataka ambazo walizileta, wanazoziita kwamba ni dini ambazo sijui zimefunuliwa, sijui zimetoka wapi. Lakini wakati huu weusi wamekumbatia walio wengi, wamekumbatia kusema kwamba tumeokolewa na dini ambazo zimeletwa na wakoloni ambao walitufanyia mambo ya ajabu. Walio wengi wanafurahia, wanasema kwamba tutaingia paradiso. Usahau hiyo paradiso ambayo unafikiria kupitia hizo dini ambazo wamezileta. Hakuna upendo ndani yake. Haya mambo tunaongea kila wakati, lakini walio wengi hawasikii. Hatujui tuongee namna gani, haiza sijui mnafanya ni makusudi, haiza mnajifanya yani makusudi, hampendi kusikia, haiza namna gani? Ndugu zangu, haya mambo tunayoyaongea hapa yatajizirisha na yameshaanza kujizirisha. Ni swala la muda tu. Hizo dini zote ambazo mnaziona kwa siku ya leo zote zitatoweka. Naongea, siongei kwa hisia, siongei kwa hasira, no, naongea kwa sababu kuna maono ndani yake. Haya mambo nayawaambia muyakubali gisi yalivyo, kwa sababu hakuna ukweli ndani ya hivyo vitu ambavyo wametuletea. Tutaingia ndani zaidi sana ili kuonyesha ni namna gani, maana ni vitu ambavyo sote tumeingizwa humo ndani, tuliingizwa humo bila kufikiria, bila kuwa hata na mafikra. Lakini unapochunguza mambo yanayotendeka na mambo ambayo yameandikwa ndani ya hizo Kila aina ya dini na vitabu vyote vinavyosemekana vya dini, sijui kifo ni kifo moja kwa moja cha kiroho. Ndio maana tunapoongelea kuhusiana na Mudima Bekokisedi, alitoa adhabu katika nyakati kadhaa, na hata tunapoingia katika kitabu cha Biala, yani ni kumbukumbu ambayo wanaita Kumbukumbu la Torati sura yake ya 12 mstari wa 45. Hapa ni wakati ambapo Busi huyu wanayeita Musa anawaambia watu wale ambao wanaotembea dhidi ya sheria, dhidi ya maadili, dhidi ya ule ukweli ambao umewekwa, kwamba mnapokuwa katika hali hiyo kuna mambo mengine ambayo yatajitokeza, yanaweza kujitokeza na mkamalizika, mtasema kwamba au sijui ni kitu gani ambacho kimetokea. Kumbe ni ulimwengu wa kiroho ambao umeshawahonya mara kwa mara, lakini hampendi kusikia. Na ndio maana kuna maafa ambayo yanatokea. Walio wengi wanasema sijui ni nini ni nini. Kuna mambo mengi ambayo yanatendeka kwa sababu ya kutokuwa katika ule mstari ambao ulimwengu wa kiroho unapenda sisi tuwe ndani yake. Ndio maana Busi hapa anasema katika Kumbukumbu la Torati 12:45 kwamba Mudima Bekokisedi ataachilia dhidi yenu mapigo yote, nanyi mtakuwa waathirika. Kwa hiyo anakumbusha taifa katika kipindi hicho kwamba kwa sababu hii hali ambayo mumeingia ndani yake ni hali ambayo ni ya kutokuheshimu zile sheria, yale maagizo, zile amri ambazo mmepewa. Sasa mjue kitu ambacho kitawafuata baadaye ni kwamba kwa sababu wanaposema Mudima Bekokisedi ataachilia, atakapoachilia ina maana kwamba ni yeye ndiye anayefunga, ni kama vile ni ulinzi ambao upo. Yaani kunaweza kuja upepo huku upepo kule, yeye ni kama vile amezuia. Lakini yeye anapoondoka, anapoondoa ulinzi wake, moja kwa moja haya mambo yote ambayo yalikuwa kama vile yanakuja moja kwa moja kwetu, kwa sababu huo ulinzi hauko tena. Na hichi ndio kitu ambacho Busi anawaambia watu kwamba Mudima Bekokisedi ataachilia, kwa sababu ni kitu, ni maono tayari, kwa sababu watu wameshakuwa hivyo, watu hawapendi kubadilika. Ndio maana Busi anawaambia kwamba ataachilia dhidi yenu mapigo yote, nanyi mtakuwa waathirika. Kwa hiyo sio mara ya kwanza ndugu zangu Mudima Bekokisedi kutumia mapigo, maana Mudima Bekokisedi aliwahi kutumia na anatumia hadi muda huu. Anatumia mapigo kupitia manabii, anatumia mapigo kupitia wakuu walioanzishwa, waliowekwa wakfu, anatumia mapigo kupitia hata baadhi ya roho za agizo kula vitu, anatumia mapigo hata kupitia wasi ambao mnasema dunia hasa udongo. Yes, ndio maana watu watasema maafa ya asili, kuna hili ambalo limetokea, sijui mafuriko, mambo mengine. Mnafikiri ni kitu gani ambacho kiko hapo? Kwa hiyo wakati mambo haya yanapotokea, watu walio wengi wanatakiwa kukaa kimya na watafakari vizuri, imekuwa nini hili? Kwa sababu hakuna jambo bila sababu. Unapoona kwamba kuna jambo fulani ambalo limetokea, yaani kuna sababu yake ya kwa nini hilo jambo litokee. Na nyuma kuna roho ambazo zipo, ambazo zinashughulika na hayo mambo. Lakini walio wengi hawapendi kuelewa, hawapendi kusikia, na walio wengi wanasikia lakini hawapendi kubadilika. Na hilo ni jambo ambalo ni la kusikitisha zaidi sana. Kwa hiyo kabla ya kuongelea mapigo, tutaingia kwanza yale mapigo saba ambayo ni ya mwisho kabisa ambayo Lucky Sabe aliyaona. Tutaenda kwanza kuonyesha mapigo, eza pigo ni nini, eza mapigo ni kitu gani zaidi. Mapigo yale saba ambayo Lucky Sabe ambayo wanaita ya Yohana aliyoyaona yeye, msifikiri kwamba labda ni mapigo saba ambayo yapo kwa nyakati zote, yani kuna moja ambayo labda imeshapigwa, kuna ya pili ambayo tayari imeshapigwa, sasa tumebaki sijui labda na pigo moja sasa ili kila kitu kimalizike. No, no, bali hizo pigo, hizo mapigo hayo saba ya mwisho, yani ni mapigo ambayo yatatokea katika kipindi cha mwisho, hayo mapigo saba. Lakini mapigo yapo tu muda wote. Sikilizeni kwa makini. Hata muda huu ambao naongea hapa, natoa video, kuna mapigo ambayo yanaendelea yanashuka, yapo kwa wakati huu ambao naongea hivi, Mudima Bekokisedi anashusha mapigo. Mnaona ndugu zangu? Lakini hayo ambayo Lucky Sabe ameonyeshwa na anaongelea katika kitabu chake cha Ufunuo ambacho aliandika, Yaani yanahusu ni mapigo saba ambayo yatatokea kipindi cha mwisho. Na hayo mapigo sio kwamba labda mnafikiri kwamba leo pigo la kwanza prrr, alafu linamalizika, kesho yake pigo la pili. No, yaani pigo moja linaweza ikachukua hata staarabu mzima zikachukua muda wa kutosha zaidi sana, ili kwamba pigo lingine lipate kuingia. Sasa kati ya hizo pigo kuna saba ambazo zipo, ambazo mimi mwenyewe huu ufunuo sina, kwa sababu Muledi ndiye anayejua ikiwa tayari kumesha ile nani tuseme pigo la kwanza kati ya hizo saba ikiwa tayari imeshaanza kupigwa sasa namna gani. Hata wakati wa mafundisho hakutoa, anasema ni yeye ndiye anayejua ikiwa hivi tayari wameingia kwenye pigo la kwanza kati ya hizo saba, aidha bado. Hilo hakufungua. Mnaona ndugu zangu? Kwa hiyo kuna mapigo ambayo yapo, lakini mapigo ya Mudima Bekokisedi yapo muda wote, lakini hayo saba ambayo ni ya laki saba ambayo yahona yako tu tukasema ni aina nyingine ya mapigo ambayo ni saba kabisa katika kipindi hicho cha mwisho, lakini mengine yanapita hata, yani kila nyakati kuna hesabu ya mapigo ambayo Mudima Bekokisedi anayatuma. Kwa nyakati anaweza katuma hata pigo 10, 15, pigo 14, hata pigo 100, yani kulingana na kizazi na kulingana na upotovu zaidi sana wa kizazi hicho katika kipindi hicho. Haya ndio mambo ambayo mnatakiwa kuyaelewa ndugu zangu. Ndio maana kitabu cha Ufunuo sura yake ya 9 mstari wa 17 hadi 20 nasema namna gani? Kwa hiyo nikaona farasi katika maono na wale waliowapanda wakiwa na dirii za kifuani zenye rangi ya moto na kiberiti. Vichwa vya farasi walikuwa kama vichwa vya simba. Unasikia? Na moto na moshi na kibiriti vilitoka vinywani mwao. Kwa hiyo hapa wanaanza kutuambia kuhusiana na hizo farasi, kwa sababu ni Ufunuo. Hapa wanapenda kuonyesha kwanza ni nani aliye mbele katika mambo ya mapigo. Ndio maana mstari unaofuata sasa wa 19 unasema mbele yao alikuwa Mudima Bekokisedi. Yaani ni Mudima Bekokisedi ndiye aliye mbele ya hayo, yeye ndio yuko kwenye kichwa chenyewe. Kwa hiyo wale ambao ni Bamululuma ambao wataita malaika saba watakaopewa mapigo ni Mudima Bekokisedi anayewapatia ili waende kufanya hivyo. Kwa ndio maana hapa ni mbele yao alikuwa Mudima Bekokisedi. Theluji moja ya watu waliuawa kwa mapigo hayo matatu, kwa moto na moshi na kiberiti yaliyotoka katika vinywa vyao. Kwa hiyo mapigo yapo kila wakati, kama jinsi nilivyosema, hata muda huu yanashuka. Kuna vimbunga, kuna tsunami, hayo mambo yote yanatokea. Walio wengi watajiuliza ni nini ambacho kinaendelea? Ni mapigo ambayo yapo, na yanaposhuka kuna mtu ambaye atasema kwamba oh, kwa nini hivi? Hakuna. Yanapotikisa yanatikisa, ikiwa ni upepo, ikiwa ni mvua, ikiwa ni tetemeko la ardhi, ni hatari. Nyote hilo mnalijua. Kwa hiyo baadhi ya mapigo yatatumwa kulingana na ugumu wa mioyo ya watu katika kipindi hicho, yatatumwa kulingana na upotovu wa zaidi, vurugu ambayo mtu anatenda katika dunia hii. Ndio maana kuna aina mbalimbali za mapigo ambayo yatapata nchi kadhaa. Kuna sehemu zingine ambayo utasema mbona nafasi fulani ndio kunatokea kila mara hili na hili na hili na hili. Ya, mnaweza mkajiuliza hivyo, ni kwa sababu kulingana na ugumu wa mioyo. Ingawa kuna sehemu zingine kweli mapigo yanaendelea, lakini yatakuwa tofauti tofauti kulingana na gisi watu wanavyotenda. Maana wanasema hapa theluji moja ya watu waliuawa kwa mapigo hayo matatu, halafu wanaanza kuwa moto, kuna mkato. Kwa wakati huu ambapo sisi tunaishi, wanaposema kwamba kuna mapigo ambayo kama vile ni ya moto ambayo yataua watu, watu watajiuliza na namna gani? Je, itakuwa ni moto kama vile wa Sodoma na Gomora za namna gani? No. Kwa moto kwa wakati huu tunaweza tukasema kwa mfano kuhusiana na bomu za nyuklia. Bomu za nyuklia zinaweza zikawakilisha hilo pigo la moto.
Yaani bomu za nyuklia, za vita vya nyuklia, nasi tumo ndani yake. Unaona? Lakini wale wanaotumia hizo nyuklia, za bomu za nyuklia, wao watafikiri tu kwamba wako pale kwa ajili ya kwenda kutawala watu wengine, za taifa zingine, za nchi zingine. Wanafanya hivyo wakati wao ni vyombo ambavyo vinatumiwa na ulimwengu wa kiroho ili kutekeleza tena adhabu zingine katika nchi zingine. Kwa hiyo ili kwamba mapigo ya wapi yapate kuwepo, kuna kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kwanza kutangulia. Ili kwamba kuwepo na mapigo, kunatakiwa kwanza kuwepo na hasira. Maana Mudima Bekokisedi ana hasira. Kuna hasira ya Mudima Bekokisedi. Na hasira ya Mudima Bekokisedi sio hasira ya dhambi, hapana. Ni hasira kulingana na haki, kulingana na ukweli. Yaani unapoenda dhidi ya neno anakasirika. Na hiyo hasira yake ni iko sahihi. Na kitu ambacho atakifanya ni sahihi kulingana na haki. Kwa hiyo Mudima Bekokisedi yeye kwanza, mtu akienda dhidi, aidha watu wakienda dhidi ya neno, dhidi ya maumbile, dhidi ya asili, dhidi ya sheria ambazo zimewekwa, kitu cha kwanza yeye kwanza Mudima Bekokisedi moja kwa moja ni mambo ambayo yanampa hasira. Ajiulizi kwa nini, hapana. Ni mambo ambayo yanampa hasira. Na wakati anapopata hiyo hasira ndipo sasa mapigo yatakuja baadaye. Mnaona? Lakini kutokana kwamba Lakisabe yeye hayuko katika siri ya Mudima Bekokisedi, yeye ataanza kwanza kuona mapigo, alafu sasa baadaye ndio atasema kwamba hasira sasa ikakamilika. Unaona? Ndio maana akasema hapa katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 15, yani BBCD ndani ya Biblia Kala Tambale, mstari wa kwanza nasema, kisha nikaona katika ulimwengu ishara nyingine kubwa na ya kustaajabisha, bamululuma, yani malaika saba ambao walikuwa na mapigo saba ya mwisho. Mnaona? Tayari ameona mapigo. Kwa sababu kupitia wao hasira ya Mudima Bekokisedi ilitimizwa. Mnaona? Kwa hiyo kwake yeye, kwa sababu hayuko katika siri, yeye ataona mapigo yanatokea, alafu baadaye anaona hasira. No. Ukipenda kuweka mambo yote katika oda, yani unaanza kwanza ni hasira ambayo itafanya kwamba mapigo sasa yapate kutokea. Kwa hiyo tutaenda kuwafunulia hiyo hasira ya Mudima Bekokisedi ili kuonyesha kwamba Mudima Bekokisedi bado anatenda kazi, na ni katika staarabu zote Mudima Bekokisedi yupo na anatoa mapigo kila wakati, adhabu. Alafu baada ya hapo ndipo tutaenda kugusia sasa hayo mapigo saba aliyoiona Lakisabe ambayo ni mapigo ya mwisho. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Bebotedi, yani kitabu cha Mwanzo sura yake ya 11 mstari wa 8 hadi 10, nasema Mudima Bekokisedi akawapiga kwa wazimu na upotoshwaji wa roho, na wakaacha kupanua himaya yao. Muda huu watu wameingia, wamo katika wazimu. Sikilizeni kwa makini, kwa sababu kulingana na hali ambayo inatendeka hata wakati huu mtakuja kuelewa kwamba hii kweli kweli Mudima Bekokisedi anatenda kazi kwa namna gani. Kwa sababu wakati huu watu watasema kwamba Mungu alishuka duniani, na wakati Mungu aliposhuka duniani yeye alichukua sura ya mwanadamu mzungu, alafu Mungu wakampiga na wakamua akafariki msalabani, na kwamba hakuna mtu awezaye kuokolewa bila kupitia kwake huyo aliyekufa msalabani. Tayari huo ni wazimu. Hilo ni pigo ambalo Mudima Bekokisedi alilipiga kwa watu. Watu wameshachanganyikiwa, hawako hata sawa, hawafikiri vizuri. Sijui kama unaelewa hilo ndugu zangu. Hilo ni jambo la kwanza. Mnapoenda kwenye mitandao ya kijamii, uandike kwa mfano hao malaika saba ambao wana mapigo, alafu uende kwenye sehemu ambapo wana image as a picha, utaona pale ni malaika wote ambao ni wazungu, ndio walio na mabakuli, walio na nini, ndio walio pale, wamewekwa pale ili kuonyesha kwamba haya mambo yote kwamba yalikuwa ni nini, ni wazungu ndio wahusika.
Yaani hao malaika kwamba malaika wote kwamba ni wazungu. Alafu wanasubutu kutuambia kwamba mtu mweusi ambaye ni wa kwanza, kwamba mtu mweusi alikuwa ni nyani. Si mnaona, huu ni wazimu. Yes. Wanaposema kwamba mtu wa kwanza, wanapokubali kwamba ni mweusi, alafu sasa kwa sababu ni mweusi hawawezi wakapenda kwamba awe mweusi hivyo, lazima iwe nyani. Watamweka kwamba huyu mtu mweusi alikuwa ni nyani. Huu ni wazimu. Lakini sote tunajua kwamba manabii wote, hata hao malaika saba ambao wanawachora wote ni weusi. Maana mambo ya kiroho ni swala la rangi, hakuna swala la ubaguzi, lakini ukweli halisi ambao upo. Kwa hiyo manabii wote walikuwa ni weusi. Kristo alikuwa mweusi. Moto na moto ambao anasema Adamu na Eva wote walikuwa ni weusi. Historia yote ya Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo ni historia ya watu weusi ambao wazungu walichukua wakaibadilisha katika maslahi yao, wakajipatika historia yetu sisi watu weusi, wakasema kwamba ni ya kwao. Huo ni wazimu. Dini zote mnazoziona katika hali hii inayoonekana, sheria za ajabu ajabu ambazo mnaziona kwamba zinatungwa, yani utakuja kuona kwamba kuna wanadamu ambao wamepoteza hata dhana ya maadili imepotea, ambapo wataenda kulazimisha ndoa, na sio kulazimisha, kuhalalisha ndoa ya mwanaume na mwanaume. Ni kwa sababu wako katika anguko, wako katika kuanguka. Wanalazimisha ndoa ya mwanaume na mwanaume kwamba wapate kuoana, mwanamke na mwanamke kwamba ana haki ya kuoana. Huu ni wazimu. Na haya ndio mambo ambayo wataleta hata katika wakati huu. Wanapenda kuingiza haya mambo katika taifa la watu weusi kwamba wakubali hizo takataka, uchafu, wakati wenyewe ambao wameleta hizo Biblia wameandika ndani humo humo kwamba ni chukizo, ni abomination, ni chukizo mwanaume na mwanaume kuoana. Lakini wao wenyewe ambao walioleta hizo takataka, tena wao ndio wa kwanza tena kuhalalisha hayo na kusema kwamba yes, kila jambo limepitwa na wakati, tunatakiwa kuwa na huruma ili kwamba kila mtu afanye kile ambacho anajihisi, wote ni watoto wa Mungu. Huu ni wazimu, kwa sababu wameguswa. Na hilo ndio watakuja sasa, watapenda kuwalazimisha watu weusi kukubali hizo takataka, kukubali huu uchafu wa mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke, kwamba msipokubali mwanaume na mwanaume katika nchi zenu, msipokubali haya mambo ambayo tumewaletea, hatutawapatia tena msaada wetu, hatutawasaidia tena kujiendeleza, hatutafanya hili na hili. Watafanya vitisho katika lengo la kuhakikisha kwamba viongozi wa bara letu mwenye kipenzi wapate kuwa na uoga, ili kusema kwamba hii tukikataa basi tutanyimwa. Na ikiwa kuna nchi ambazo zinategemea misaada kwa asilimia kwa mfano 60 aidha 40 aidha zaidi, asilimia za kutosha zaidi sana, wanategemea misaada ya hao wakoloni, tayari hawana gisi, moja kwa moja watakubali na kuingiza hiyo sheria katika nchi zao, kwa sababu wameambiwa kwamba hawawezi, wakikataa hawataendelea. Lakini zile nchi ambazo kwa asilimia ya kutosha wanajitegemea wao, wanapokuja na hizo takataka zao kusema kwamba muingize haya mambo kwamba mwanaume mwanaume, wanawaambia sisi hatuko katika mambo hayo yenu ya uchafu, wanakataa kwa sababu wana nguvu. Na hao ndio hao wanadamu ambao mara nyingi zaidi sana wanasema, wanapinga kabisa kwamba nyinyi weusi namna gani mnaoa wanawake wengi sana, hilo sio vizuri. Kweli sio vizuri, lakini mnafikiri kwamba sio vizuri, yani mnaona mwanaume kuoa wanawake wengi kwa mujibu wenu, kwenu nyinyi inaonekana kwamba ni mbaya, sio vizuri. Lakini swala la mwanaume mwanaume mnalipitisha, mnaona kwamba hilo linapita kwa sababu liko ndani ya maadili yenu. Kweli mitala haijaruhusiwa, ni kosa, ni kweli, hatujakataa. Lakini hamwezi mkasema kwamba haya nyinyi ili mnalolifanya nyinyi si nzuri, alafu nyinyi mnachokileta kiko zidi ya maadili, mnapenda mupitishe kwa kulazimisha watu wakubali huu uchafu. No, hilo halipiti hivyo, hilo halipiti hivyo.
Hilo halipiti hivyo, kwa sababu lengo ni nini? Ni kupenda kuchafua taifa teule, ni kupenda kumchafua mtu mweusi, kwa sababu wanajua mtu mweusi ni nani. Ila tatizo ni kwamba walio wengi weusi kati yetu hawajui wao ni nani, hawajijui wao ni nani, bado wangali katika zile taarifa za kuelezwa kwamba oh, nyinyi ni nyani, ni nyani. Wako pale wanakasirika kwa sababu hawajui utambulisho, hawajui historia yao. Maana mweusi anayetambua historia yake, mtu anapokuambia kwamba wewe ni nyani, unaweza ukacheka hata kucheka na kuangalia huyo mtu anayesema hiyo, sema mimi yuko katika wazimu. Kwa hiyo hapo ndipo mnaelewa kwamba hasira ya Mudima Bekoki Sidi ipo tayari, ipo. Mudima Bekoki Sidi akawapiga kwa wazimu. Kwa hiyo sehemu kubwa ya watu weusi imekubali dini hizo za wakoloni, dini ambazo mababu wa hao wanaozisimamia kwa wakati huu ndio waliowahua mababu zetu na kuwalazimisha wapokee, wakubali hizo dini. Cha kushangaza, watu weusi kati yao wanapambana, wanapigana, wanauana kwa sababu ya kuwatetea mababu ya wale ambao walioua mababu zetu na kuwaweka katika utumwa. Weusi wameingia katika wazimu. Namna gani unaweza ukamuua kaka yako, dada yako, ndugu yako wa damu kabisa, kwa sababu ya kitu ambacho kimeletwa na mkoloni ambaye ameua wazazi wako? Hivyo mnafikiri kitendo mnachokifanya cha kukumbatia hizo dini, hamjui kwamba mnawadharau tena zaidi sana mababu zenu ambao waliopinga hizo dini na wakauawa kwa sababu ya kuzikataa? Hamuoni kwamba mnawacheka, yani ni kama vile mnawatupia sijui uchafu za mate, mnawatemea mate? Maana sio wote waliokubali kipindi hicho, walikataa, walikuwa wanakataa kwa sababu wanajua kwamba ni takataka, mtatufundisha kitu gani? Maana sote tunajua ukweli. Mtu mweusi yupo duniani, rangi zingine zilikuwa bado hazijakuwepo. Sasa namna gani rangi ambayo imekuja wakati huu ije kuambia kwamba wao ndio wanajua kweli? Na historia ya utumwa nyote mnajua, mnajua ni akina nani ambao wametuweka katika utumwa, na ni hizo dini ambazo zimejaa huku ndio walioweka babu zetu katika utumwa. Ni kuna mahali ambapo mnajua, mnaweza mkaangalia kwamba kuna sehemu ambapo watu walikuwa wakiuzwa. Hivi hizi historia kweli hamzijua? Mnafikiri ni comedy ambao wanacheza? Hakuna nyumba za makumbusho sehemu kadhaa barani kwetu Afrika ambapo mnaona kwamba kuna watu ambao weusi walikuwa wanafungwa, wanawekwa ndani ya meli, wanafanya yani, wengine wanafariki humo humo, wanauzwa, wanaenda kufanya makazi ya ajabu ajabu na kuuawa, kuteswa, kukatwa mikono, kufungwa na kufuli huku kwenye mdomo. Haya mambo yote hamujayaona, na ni hao hao tena ndio wanaowaletea hizo dini kwamba tunapenda kuwaokoa, mtaingia katika paradiso yetu. Okay, yes, maana haya mambo ambayo mlikuwa mkiabudu ni ujinga. Ndio maana utasikia weusi walio wengi wasio hata na maarifa, wajui historia yao iko namna gani, watasema ya, unajua wazungu wametusaidia sana, wakati sisi tulikuwa kweli kweli tunaabudu tu wanasema mizimu, tulikuwa tunaabudu mizimu, tulikuwa tunaabudu hatujui kitu kingine, yani wao ndio wametuletea Mungu. Unaposikia mweusi ambaye anaongea namna hiyo, bado yani unajua kwamba kweli kweli yeye ni wazimu. Huu ni wazimu, kwa sababu yeye historia ya mtu mweusi anaanza kuiona wakati wa hao wakoloni. Maana walio wengi wanaona historia ya mtu mweusi imeanzia hapo katika mambo ya ukoloni. Mweusi ndio historia, mweusi ndio msingi wa kila kitu. Ikiwa ni maarifa ni mweusi, ikiwa ni teknolojia ni mweusi. Yote wanayofanya kwa wakati huu, teknolojia yote imetoka kwa mtu mweusi. Ni maandiko, ni document za watu weusi ambazo wanafanya nazo kazi. Hawajui ubunifu wowote.
Nawaambia haya mambo watu naongea, walio wengi wanaweza kaona imani kama vile mbona unatuchanganya. No, sio kuwachanganya. Hakuna jipya chini ya jua. Ndivyo alivyosema Sulemani ambaye ni mwana alikuwa na hekima ya hali ya juu aliposema kwamba hakuna jipya chini ya jua. Yote yaliyopo yalikuwepo, lakini tu wakati ule yalikuwa na majina mengine yanaitwa tofauti, lakini hakuna jipya. Anaposema hakuna jipya, ina maana kwamba anajua kwamba yalikuwepo tangu kipindi cha awali cha mababu zetu na ya kuzidi, na kuna teknolojia ambayo ilikuwepo, hata wafanye nini hawawezi wakaifikia, ambayo iliwahi kutengenezwa katika kipindi cha awali. Kwa hiyo namna gani mnaweza mkasema kwamba mko huru? Ndugu zangu, uhuru huo uko namna gani wakati bado mko watumwa katika hizo dini zao? Hiki ndio kitu ambacho mtu mweusi akielewa haya mambo, mtu mweusi ukielewa haya mambo, kila kitu kimeisha. Maana unaanza kuamka, mweusi unaanza kuamka, lakini unaamkia upande mmoja, upande ambao ni muhimu sana kwako kuamka kabisa, ili kwamba kila kitu kimalizike, ni huu upande wa kiroho. Ndio mzungu amekuweka, amekubana na hao wengine dini zingine za Kiarabu. Ukiamka katika hayo mambo mengine yote, na wasema yote yanabadilika, maana hapo ndio wamekubana kiroho, kwa sababu akili inaambatana na roho. Maana ikiwa roho imeshikwa, hauwezi ukafanya hata teknolojia huwezi ukatengeneza, kwa sababu ili ufanye teknolojia inatakiwa akili, na akili, unaposema akili unaingia zaidi sana roho. Muledi Nzaliwa pia anatuambia, mimi nafikiri teknolojia iko wapi? Kila mtu mweusi anayo ndani yake, lakini imefungwa, ni kama vile imefungwa sehemu. Inatakiwa kwanza roho iwe huru ili kwamba hiyo teknolojia nayo pia pup itoke. Lakini ndio maana mtasikia kuna baadhi ya watoto, hey, mtoto fulani amegundua hili, amegundua lile. Kwa wakati huu leo nilikuwa naangalia angalia kwenye taarifa mbalimbali, nikaona kwamba kuna historia fulani kuhusiana na kijana mmoja huko Malawi ambaye amegundua umeme. Kugundua umeme ametengeneza yeye mwenyewe. Alikuwa na sijui alikuwa anasoma shule la sekondari akamaliza akakosa pesa za kuendelea, basi akaanza kuangalia namna gani anaweza akatengeneza ili apate umeme kwa ajili ya kijiji chake. Na kweli umeme huwa ameupata, lakini unajua anautumia namna gani? Yaani umeme wenyewe anautumia kwa namna, yani ni hewa. Hadi teknolojia hiyo nimefuatilia hadi wale wanaojiita kwamba ni wa mainjinia wa nani wa nishati, hadi muda huu wanashindwa kuelewa. Na haya kijana ameficha, ameficha siri yake, amefanya vizuri, maana ile akitoa nje moja kwa moja, basi amemaliza kila kitu, kila kitu watachukua. Na gisi walivyo, mimi najua kwamba vijana kama wale, kwa sababu ikiwa serikali ingekuwa macho zaidi sana, ingefanya jitihada kwamba wamchukue huyo mtoto afanye kitu fulani, afanye vitu katika nchi, na ni mambo ambayo yanaweza kaendelea haraka sana. Ila tatizo ni kwamba vijana kama hao wanaobuni mambo kama hayo, walio wengi hawawezi wakampenda tena, kwa sababu wanajua kwamba atafanya kwamba soko mambo yao hayatakuwa tena na thamani, hawatapata pesa tena. Na ni umeme unatokea kwa hewa, hadi menjeni wanasema hatujui anafanya namna gani. Mnaona? Kwa hiyo shule yote ambao walifanya wao, sijui ni miaka mingapi wako kule, kijana ambaye hakumaliza hata sekondari anafanya kitu ambacho kinachanganya hata nchi yote mzima, mtu hawajui namna gani anaweza kufanya ili kupata hiyo nani ume, na unafanyika vizuri tu na unapita vizuri. Kwa Kwa hiyo kuonyesha kwamba akili hiyo, mambo ya ubunifu, mambo ya teknolojia yamo ndani ya mtu mweusi, lakini bado yamefungwa, kwa sababu mtu mweusi amefungwa kwanza akili, amefungwa kwanza akili. Naposema akili, roho bado ingali imetegwa na hizo dini. Lakini mtu mweusi akiamka na kuachana na hizo takataka hizo, kwa sababu hizo ni sumu, eh? Dini zote ni sumu, eh? Ili tunaliongea kila wakati, na ninapoongea muangalie kwenye macho yangu, sio kwamba labda naongea kwa sababu ifurahishe watu, aidha labda ipite vizuri katika masikio ya watu. No, nawaambia ukweli, dini zote ni sumu. Dini zote katika dunia ni sumu. Hakuna dini hata moja nzuri. Inawaambia hakuna hata dini moja ambayo inafanya mapenzi ya Muumba. Haiko, haikuwage, kwa sababu dini haikukuwepo. Dini ni mafikra, ni mawazo ya shetani mlima bobe, ndiye aliyeunda katika lengo la kumweka mtu mweusi katika utawala. Si ndio maana ndani ya Biblia zao miungu yao inakubali mtu mwingine anaweza kaweka mtu mwingine katika utumwa. Mungu anasema kwamba ikiwa hawa hawanikubali, nendeni mkamuue. Ni kitu gani? Hakuna. Si mnaona ndugu zangu? Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yapo. Kwa hiyo haya mambo nagusia kwa sababu ndio wazimu ambao umetendeka, na ni pigo na ni mapigo ambayo yametolewa na Mudima Beko Kisedi pia, kwa sababu ya taifa alipendi kurudia katika njia ambayo iko sahihi. Unajua ndugu zangu, hizo dini ambazo walio wengi nyinyi weusi ndugu zangu mko ndani yake, mjue kwamba wale walioweka baadhi ya wazee wetu katika utumwa ndio hao ambao wako pale katika hizo dini. Hawabadiliki, hawajawahi kubadilika, hawajawahi kuomba msamaha, na hatuna haja ya misamaha, hatuna haja ya msamaha. Hicho ni kitu cha kwanza. Na sisi hatutalipiza kisasi, ila wao wanaogopa hilo kwa sababu wanajua kwamba hivi mtu mweusi anaanza kuamka, basi akiamka, na tunajua namna gani mtu mweusi gisi alivyo na hasira, na hii hasira yake hii, akiamka lazima atalipiza kisasi, na hicho ndio kitu ambacho wanaogopa. Ndio maana mtasikia mazungumzo kwa wakati huu, wazungu wengine rangi zingine wanaanza kuongea, ndugu zetu weusi kweli taifa yao ndio taifa la hivi. Hatuna haja ya kutetewa sisi, hatuna haja ya maneno yenu ili kuonyesha kwamba labda mnatupenda sana namna gani. Tunajua kwamba kwa wakati huu mnaanza kujiandaa, mnanunua viwanja nyumbani kwetu huko, mnajaza kwa sababu mnajua kitakachotokea huko kwenu tayari mmeshajua. Na ndio maana mimi nawaambia ndugu zangu mlio huko wasi, mwe makini, msitoetoe viwanja kwa wageni. Naposema wageni, mweusi sio mgeni ndani ya nchi yake, ndani ya bara lake. Mweusi si mgeni ya? Hakuna mipaka kati ya mweusi na mweusi. Lakini muwe makini sana viwanja ambavyo mnawapatia wengine, aidha mnaviuza kwa wengine, maana tayari wanajua kile ambacho kitatokea huko waliko, huko kwao tuliko sisi, wanajua. Maana maisha huku, si mimi niwaambie, yatakuwa magumu tena sana kadiri Afrika watakavyoendelea, mtakavyoendelea kusimama ndugu zangu, ha? Mnaanza kufanya kitu, sio kwamba kwa wao, sio wao tena ndio wanaosimamia vitu vyote, kwamba wao no, yani mweusi anaanza kufanya vitu vyake, yani kama ni 50-50, yaani asilimia karibu yote yanachukua. Kuna nchi ambazo zitatoweka katika ramani za huku. Haya mambo tunayoongea, walio wengi wanaona kama vile labda ni mzaha. No, ndugu zangu, tunaongea na maono, tunajua ni nini tunachokiongea. Maana mtakuta weusi wanapokuja katika haya maeneo ambao wao wanaishi wengi huku tuliko, mtasikia walio wengi kati yao wanatuambia kwamba hey, nendeni kwenu, mrudi kwenu. Mimi nauliza kwetu ndio wapi? Maana mtu mweusi anapokuwa katika bara zote ambazo wanaita wao bara, yuko nyumbani kwake. Na utakuja kuona kwamba wanaosema hivyo, nendeni rudini kwenu, Ni watu, aidha ni wanadamu ambao nyote nyinyi watu weusi, ndugu zangu, muna dini moja, muko katika imani moja, muko katika dini moja. Ndio wanaowafukuza, ondokeni, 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 ondokeni. Na utakuta nyote mnasali huyu, mnaita Mungu. Ndio maana kuonyesha kwamba mambo ya kiroho ya hayo ni uzushi, ni wazimu. Namna gani unaweza ukamwambia mtu mweusi atoka aende kwa mweusi? Ulimwengu uliumbwa kwa ajili ya mtu mweusi. Ulimwengu uliumbwa kwa ajili ya mtu mweusi. Hivi unafikiri kwamba muumba anaweza kaumuumba mtu wake, alafu kitu kama vile jua liwekwe pale, alafu linamuumiza tena mtu wake ambaye ameumba na anakufa? Hivi hamjaona, hamjapiga hesabu kuhusiana hilo? Jua linapotoka kabisa, ambalo wanaita mawimbi ya joto, ni nani anayefariki katika hayo? Kwa sababu unatakiwa kuwa na melanin ili kwamba ile mishali ya jua isipenye ndani ya ngozi yako, kwa sababu jua lenyewe lina melanin na wewe pia una melanini. Kwa hiyo wanapokuja na kulisha moja kwa moja. Na ndio maana weusi wote walio wengi wanaojichubua wanatoa melanini, wanatoa ulinzi wa miili yao. Ndio maana hata kunapokuwa jua wanapigwa, wanajihisi vibaya, ni kama vile wote wanaanza kubadilika, hata wanakuwa wekundu, kwa sababu wanaenda kukana rangi yao, wanatoa melanini ambayo iko ndani ya miili yao, kwa sababu walikuja kudanganywa kwamba ukiwa mweusi ni uchafu, kwamba ukiwa mweusi ina maana kwamba hujaendelea. Kuna walio wengi watalia hizo rangi zao ambazo waliharibu na hayo mambo yao ya kujichubua. Ikiwa wewe dada za kaka ulikuwa katika mpango wa kufanya hivyo, haraka sana stop, acha mapema. Unaweza ukajilaumu baadaye, unasema nimefanya kitu gani? Unajua kwa nini rangi nyeusi inameza rangi zote? Umeshajua kwa nini? Umeshajiuliza kwa nini rangi nyeusi inameza rangi zote? Unajua kwa nini? Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo Bebutedi sura yake ya 11 tumeona kwamba kuna kundi la wasioanzishwa ambao walijiunga pamoja. Walianza sasa kujenga. Walianza kujenga, wanasema ndani ya Biblia za kisasa wanasema walianza kujenga mnara wa Babeli. Walianza kujenga ili kwamba lengo lao lilikuwa ni kutawala dunia. Sikilizeni kwa makini. Walikuwa ni weusi na walikuwa pia na mpango wa kutaka kuwatawala, yani kutawala juu ya walioanzishwa, watu ambao wanatembea kulingana na neno la Luba. Haya yote yalikuwa ni katika mafikira yao, lakini kitu ambacho kisingeliwezekana. Kwa hiyo walianza kujenga hiyo pyramid ambayo wanaita mnara wa Babeli, lakini ilikuwa ni pyramid. Ila katika ujenzi huo kuna jambo ambalo hawakuwafunulia wazungu na damu mchanganyiko. Kwa sababu wazungu na damu mchanganyiko kipindi hicho walikuwa tayari wameshakuwa wako tu barani Afrika. Sasa kuna jambo ambalo hawakuwafunulia, ingawa walikuwa ni weusi wasioanzishwa, lakini waliwakataza kabisa, hawakuwapatia kuona namna gani wanavyojenga pyramid. Hicho ndio kitu ambacho walikataa kabisa, hawakuonyesha wazungu. Na ndio maana hadi muda huu wazungu hawajui namna gani piramidi wanaweza wakaijenga, kwa sababu weusi wa kipindi hicho waliwakatalia, hawakuonyesha. Na waliongea wakasema kwamba hii teknolojia inatakiwa ibaki kwetu sisi watu weusi, watu wengine wasijue. Na hicho ndio walifanya na wakajenga. Hadi muda huu hakuna ni documents ambayo wako nayo ili kwamba uangalie labda wanaweza kujenga, hakuna. Ndio maana kwa sababu wanaona kwamba ni mtu mweusi na kwao mtu mweusi si kitu, wataanza kuzingizia kusema kwamba ya alisaidiwa na ma extraterrestre, sijui ni viumbe ambavyo vilikuja wapi, vilikuja kumsaidia. Kwa sababu si jambo ambalo la kueleweka namna gani mtu mweusi kipindi hicho hakuna, sijui wanaita namna gani, kama njeki kama za namna gani ambayo inaweza ikachukua matone ya mawe na kuyapandisha juu. Walifanya namna gani? Nao itakuwa ni ma extraterrestre ndio walikuja kuwasaidia. Na mtu mweusi ana teknolojia hiyo, anaijua, anaidhibiti vizuri. Hilo unatakiwa kulielewa. Walichukua historia ya mababu zetu wakaanza kubadilisha. Ambaye anaitwa Sangu watambadilisha, watasema atakuwa ni Ibrahim aiza Abrahamu.
Alafu baadaye watasema kwamba ya Abrahamu alikuwa katika dini fulani, alikuwa mtu wa dini fulani. N'importe quoi. Huo ni wazimu. Malaika wote watachorwa, wote ni wazungu, lakini ni uongo mtupu, kwa sababu malaika wote ni watu weusi wa kiroho, lakini ni kaka zetu wa kiroho. Lakini tunaposema hivi sio ubaguzi, ni ukweli halisi ambao waliuficha kitambo, na ndio maana walienda kuchorachora. Lazima wachore kila kitu, paradiso, yani kila kitu lazima wachore, wabadilike, kwa sababu wanajua. Na ninyi ndugu zangu weusi, eh? Wamewachorea hivyo kuwafanya kuamini kwamba ndivyo ilivyo, wakati ni uongo. Lakini unajua kwamba kweli kweli huu ni uongo, bado unaangalia ungali tu humo humo, ungali tu natumaini kwamba utapelekwa sijui katika paradiso yao. Me huu ni wazimu ambao Mudima Bikokiseli anatuambia hapa. Me haiwezekani, haipiti hata katika mantiki ya mtu ambaye anatumia akili. Unajua ndugu zangu, haya mambo kama ninaongea hivi, nayaongea kwa sababu ya upendo tu, nayaongea kwa sababu ya upendo, nayaongea kwa sababu ya upendo. Bila upendo siwezi nikaongea haya mambo, maana mnajua ni namna gani uzito wa mambo haya yalivyo. Lakini ikiwa ndugu yenu naye pia ameamua kuongea haya mambo ambayo si rahisi kuyatoa kwenye mdomo, ni kwa sababu ya upendo wa dhati, kwa sababu napenda, nawapenda ninyi ndugu zangu, maana ni vizuri nanyi pia mtoke katika hiyo hali, ili mupate kujua kwamba ndugu zangu tulidanganywa, na inaweza ikatokea kwamba tukadanganywa. Tukubali matokeo, tukubali kwamba tulidanganywa, ni kawaida. Ndugu yangu, wewe unajiita mchungaji, sijui padri nini, ambaye wewe ni mweusi hivi, haujui kweli kweli kwamba hiyo dini ambayo umo kwamba ni uongo? Unajua kwa nini? Kwa nini uharibu maisha yako ya milele na milele kwa sababu ya kitu ambacho ni cha sekunde ngapi, ndugu yangu? Hauko hapa katika dunia hii kwa ajili ya mtu fulani, hapana. Lakini upoteze maisha yako ya milele na milele kwa sababu ya fulani anaweza kaniona namna gani, na fulani anaweza kanisikia namna gani, nilifanya hivi. Wewe sio wa kwanza, sote tulikuwa tumedanganywa. Atakaye kuona kwamba labda uko hivi, wewe sijui nini, hilo ni swala lake yeye mwenyewe. Wewe tafuta kile ambacho roho yako inakuambia. Haya mafundisho ni katika lengo kweli kweli ya kufungua fikra na fahamu za ndugu zangu weusi. Muwe na muda wa kutafakari haya mambo ambayo tunayaongea kila wakati. Tumeona kwamba kuna weusi wenzetu wa kipindi hicho cha awali walikataza kuwaonyesha wazungu teknolojia ya namna gani ya ujenzi wa piramidi, walikataa. Lakini weusi wakati huu ambao sisi tunaishi ni tofauti na weusi wa kipindi hicho, kwa sababu kwa wakati huu kuna weusi ambao waliachiwa, tukasema urithi mbalimbali na baba zao hata babu zao, na huo urithi sio tu wa viwanja au za pesa, lakini urithi pia unaweza kuwa hata kujua namna mimea inavyofanya kazi, yani dawa, kwamba ukichukua mmea huu na huu inaweza kukusaidia kwamba hata kama ulikuwa na homa inasaidia, inatibu. Kuna watu ambao walipata ujuzi kutoka kwa mababu zao, waliambiwa namna gani kujua namna miti inavyofanya kazi ndani ya mwili wa mtu, kwamba ukiwa na hili unajihisi hili na hili, unachukua hili na hili unaweka na inakusaidia. Walipata huo ujuzi. Kuna wengine ambao walifunzwa namna gani ya kutengeneza mask, zile mask ambazo wanatengeneza. Huo pia ni tuwe tukasema ni urithi pia ambao waliachiwa.
Na kuna wengine ambao walifunzwa namna gani kucheza zile dansi za tamaduni za uanzishwaji, walifunzwa hilo. Kuna wengine ambao walifunzwa kuimba. Hayo mambo yote watu weusi hata kipindi hichi waliyapata, wanayapata. Lakini cha kushangaza ni kwamba ni wakati ambapo wageni wanapokuja, yani wageni, naposema wageni, kwa sababu mweusi si mgeni kwa mweusi, yani ni rangi zingine zinapokuja, wanaanza kutoa siri zote za kila kitu. Angalia mababu zetu walikuwa wanafanya hivi, angalia ukifanya hivi, ukichukua huu mmea na huu unafanya hivi, inatibu hivi na hivi. Aha, nao wako pale masikio. Kuna mara wengine wanaandika, kuna mara wengine wanarekodi, wanaweka hata video wanarekodi, na baadaye anarudi nyumbani kwao huko Ulaya, moja kwa moja anafungua center, anafungua kituo fulani, watu wanakuja wanaanza kulipa kwa kile ambacho amekitoa kwako wewe mtu mweusi. Baadaye ataandika vitabu, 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 na hivyo vitabu ambavyo ataandika ataviandika kwamba maarifa hayo yote yametoka wapi? Yametoka kwake yeye mwenyewe. Ndivyo wanavyoandika. Si mnajua historia ya wakina wanasema Pythagoras wa nani wa Socrates wanasema Pythagore. Kuna Wagiriki, kuna wazungu ambao walienda Misri huko wakapewa elimu kuhusiana na mambo ya kisabati, wakapewa wakafundishwa na watu weusi. Lakini cha kushangaza walikuja huko kwao tena, wao ndio wameshaonekana kwamba wao ndio waliosimamia mambo ya kisabati. Alafu tena baadaye tunaenda kuvipata huko kwetu tena Mapitagore. Kwa nini? Kitu ambacho walienda kufunzwa kwetu wamekuja huku, alafu wasema ha ha ha, wana akili, alafu tena wanarejea kwetu. Sasa tunaanza kujifunza kile ambacho kimeshabadilishwa katika mawazo yao wenyewe, ndio tunaendelea kufunzwa. Kwa nini? Kwa sababu tunatoa siri zetu sisi watu weusi. Kweli ukarimu sio mbaya, lakini kuna mambo mengine, siri zingine sio vizuri kuzitoa. Na wakati mnapoona hao wageni ni kama vile sijui ni kitu gani ambacho kinawaingia, aidha kwa sababu hujawahi kuwaona, aidha hiyo rangi inawafanya kitu gani, mnaanza kutoa siri zote mpaka taka taka taka, hata dawa hii hizi paracetamol ambazo mnakunywa kwa wakati huu mnafikiri ni kitu gani? Si ni siri ambazo mlizitoa toa. Wao wanakuja huko, alafu watafanya nini? Watasaga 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 ndani ya mashini zao, alafu watachanga, inatokea hivi nyeupe paracetamol. Alafu wanaingiza wanasema, hey, haya madawa yenu, wanaita zingine haya hizi tiba za kishenzi hazitakiwi, mnatakiwa kuchukua paracetamol kwa sababu pesa zao, yani biashara yao viendelee. Yale ambayo mnayafanya yanaonekana kwamba sasa ni uchawi. Ha? Mimea ambayo mnatumia sasa, kuna wengine hata anapojihisi tumbo inauma anafikiri kwamba no, nikichukua jani fulani nifanye hivi ili ninywe, labda ni mambo ya mashetani. Wengine wanafunzwa hata makanisani hivi kwamba no, hizo tiba za asili sio vizuri. Sio vizuri eh. Wewe unafikiri ni kitu gani ambacho unaenda ukipata huko? Haijakatazwa kwenda hospitali, lakini ikiwa una ujuzi, una ufahamu wa mimea, kuchukua hii na hii inaweza kusaidia hiyo. Kwa nini usifanye hivyo? Kwa nini usifanye hivyo? Ndugu zangu, no. Kwa hiyo walio wengi weusi wako katika mijadala, utawakuta wanabebana, hao sijui Mungu wa dini fulani, labda Mungu wa dini yetu ndio Mungu wa kweli. Wengine wanasema no, Mungu wenu si Mungu wa kweli. Wengine wanasema no, mtume wetu sisi ndio wa kweli. Vitabu ambavyo tuko navyo sisi, vitabu vya dini fulani ndio vya kweli. Weusi wanabebana. Na utakuta wengine hapo ni wababa ambao wana watoto nini, yani utakuta wote wako pale wanabishana, huyu anasema, wewe anaongea, wewe haujui kitu chochote, angalia kitabu cha Mathayo sura yake ya hivi inasema hivi na hivi na hivi. No man. Unapoenda kwenye TikTok, ikiwa sio hayo mambo ambayo nimeongelea kuhusiana na mijadala hii, utakuja kukuta kwamba ni wanawake walio wengi ambao wako kule tu kwenye TikTok, kwenye mitandao ya kijamii, kitu wanachokifanya wako pale ni Wengine wanakuja wanashusha hivi matiti, watu waanze kuona anaongea kitu ambacho hakina hata maana. Anaweza akachukua hata masaa mawili matatu anaongea, anashusha hili, na wanaume wako pale wanaangalia angalia, hawasikii, wanaangalia. Wengine hawatafanya hivyo, ni makalio. Anakuja anapitisha, anafanya makalio yake hivi, yuko yuko, hata kama ni nani ana tiki. Wengine atachukua anafanya fanya hivi hata iko chooni hizo nani ana ni kitu gani ambacho kimeingia katika watu weusi walio wengi? Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Mnafikiri kufanya hivyo wengine watakuja ni kucheza tu viuno, kukata viuno, haijakatazwa, lakini mnafikiri hilo ndio litasababisha kwamba Afrika yetu inaendelea kwa hayo mambo ambayo ni ajabu ajabu. Unapoenda China huko, aza Korea huko, mnapoangalia, sio kwamba kwenda hata kuangalia kwenye mitandao ya kijamii, mnapoona China, mnapoona nani hata nani Korea, mnaona watoto wadogo wako nyuma ya PC, yani ya kompyuta wao wanaangalia namna gani ya kuunda mambo teknolojia kwa ajili ya nchi zao, kuendeleza nani teknolojia na kuunda vitu mbalimbali kwa ajili ya nchi zao ili waendelee zaidi na zaidi na zaidi. Lakini mnapoangalia watoto wetu sasa huko Afrika, ni nini ambacho wanakifanya? Ikiwa watoto hawatakuwa pale kuenda kuibaiba, watawekwa pale kufundishwa ni namna gani atakuwa mchungaji. Katoto kadogo angali na umri wa miaka 9 hadi 10, Mungu anasema mtubu dhambi kwa sababu na hivi, na watu wako pale na watu wakubwa, watu wasema yes, ameona mtoto ameshakuwa mtoto. Unafikiri ni kitu gani kuwa lubai? Unafikiri ni mchezo mambo ya kiroho eh? Mtoto wa miaka 10 aweza nini, ni nini ambacho kitaendelea? Utasema Yesu alianza miaka 10. Yesu wena hajawahi kuwepo kwanza, kitu cha kwanza. Mtoto mnaendelea kumuingiza katika ujinga ambao walileta wakoloni, tena watoto waingie katika huu ujinga kweli kweli. Ndugu zangu, tumezaliwa katika ujinga, tumeingizwa katika uongo wa ajabu. Tena watoto wetu ambao tumezaa tunawazaa tena nao pia waingie wadumbukie tena humu humu ambapo sisi tumetoka. Ah, no, hapana. Tutumie busara ndugu zangu. Nchi yetu, nchi zetu zinatakiwa kuendelezwa, na kwa namna hii hatuwezi tukaendelea hata kidogo kwa namna hii. Namna gani China miaka 20 ya nyuma hapo ilikuwa ni bure, ilikuwa ni bure. Muangalie nani, muoneze mkaulizia Korea, si ndio walikuwa wanaitwa sijui ma Vietnam, eh? Ilikuwa ni bure, lakini wakati huu angalia, China inakopesha hata Marekani pesa. China made in China, made in China, made in China, vitu vyote utakuta ni China, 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 China. Anatengeneza nani simu, anaweza kaweka nani, kuna aina tatu za simu ambazo China inatengeneza, moja kwa ajili ya Marekani na hii inakuwa ni namba moja, moja nyingine kwa ajili ya Ulaya na ya tatu sasa ndio itatupwa huko ambapo kuna jua, ambapo wanatuita sisi ni takataka. Ndio maana mtakuta simu kweli iko sawasawa huku, lakini ni miezi mingapi pia imeshaharibika, kwa sababu nyinyi mnapata zile quality ambazo ni za hivi. Ndugu zangu, tuamke. Haya mambo yote ni mambo yetu, tunayo, lakini hatuwezi tukaendelea ikiwa tunaendelea tunabaki katika hizo dini ambazo ni za kwao. Tena hizo dini ndio wanatufunga. Msifikiri kwamba labda tunapoongea hivi hata no, imani itakuwa namna gani, unapenda kututoa ili tuende kuungua. No, moto haupo kama jinsi wanavyokuja kuwafundisha, havipo hivyo vitu, havipo kwa namna hiyo. Kuna kipindi ambacho nimeongea baada nyuma ya hiki ambacho nakitoa, msikilize. Nimeongea mambo mengi sana kuhusiana na haya mambo, hata kuhusiana na mambo ya nani ya nani ya ziwa la moto za nini, mambo ya kibiri, jinsi wanavyofanya. No, sio hivyo jinsi wanavyotudanganya. Tuamke tu, tukikubali ukweli, tuachane na hizo dini. Hakika ndugu zangu, hii nawaambia, tutaishi kwa furaha katika bara letu, tutakuwa na upendo wa dhati. Sisi watu weusi ni mtu mmoja, mtu mweusi ni mtu mmoja. Uwe nchi gani, uwe nchi gani, mtu mweusi ni mtu mmoja. Na hivi vya nchi ni wenyewe tena walitugawa. Amkumbuki mwaka 1885 umegawa bara letu kama keki, Kuna mweusi ambaye alikuwepo hapo Ujerumani, Berlin, hapo ndipo waligawa bara letu. Hao ambao wamegawa hao ndio wenyewe ambao walikuwa katika swala la kuleta hizo Biblia zenu ambazo mko nazo. Na ndio maana tunapoonyesha, angalieni Biblia hii, ni historia yetu ambao waliiba, angalieni hili na hili na hili. Walio wengi hawapendi hata kuona. Wengine wanaojiita wachungaji wanatuchukia kwa sababu tunaongea ukweli, maana baadaye sadaka zao zitaisha. Maana na wengine wanakuja wanaambiwa na waumini wao. Kuna kijana anaitwa Imani, kuna vijana wengine ambao wanatoa haya mafundisho, wanasema hivi, wanasema no, usiwasikilize, msimsikilize ule kabisa, ni mpinga Kristo, ni antichrist, kwa sababu mkimsikiliza huyu mmepotea, mtaenda kuungua. Mnawafanya wengine wawe na woga wa kusikiliza, kwa sababu mnajua kwamba wakiendelea kusikiliza watafunguka ufahamu na wataondokana na hizo takataka, na wakiondokana na hizo takataka, mnajua kwamba mtakosa sadaka. Na hilo unapenda kuharibu watu wafariki. Unajua ni tatizo gani ambalo uko na mzigo hali ya juu ambao umeubeba, ingawa na wote pia wako katika hilo tatizo, lakini unajua ukweli tayari umeshaingia, lakini unafanya kwamba watu wasisikilize ukweli. Wewe mwenyewe inapokuwa usiku, ukiwa wewe mwenyewe unajikunja, unasikiliza haya mafundisho, ila kwa wanafunzi wako aweza kondoo zako unawaambia wasisikilize, na unaamini kwamba unaamini Mungu wako. Tunajua yote ambayo yanatendeka, hata usiku mko wapi na wapi, kila kitu kinaonekana, kinaonekana jinsi mnavyofanya. Tunajua ni nini mnachokifanya. Hilo ndio sababu wanaendelea kututawala, na sio mimi simo tena eh? Wanawatawala kwa sababu nimeshaondokana na huu ujinga ambao walituletea, kwa sababu kila jambo lina mwanzo na lina mwisho. Na wakaacha kupanua himaya yao. Na wakati huo huo Mudima Bekokisedi akavunja uso wote wa bara katika vipande vipande. Kwa hiyo wanawaambia hapa kwamba ni Mudima Bekokisedi ambaye aligawa bara katika vipande vipande. Na huyu Mudima Bekokisedi anapojidhihirisha kwamba upate kumuona, anakuja katika hali inayoonekana, unamuona ni mtu mweusi. Ni kaka yetu. Mudima Bekokisedi. Kwa hiyo wanapenda kuambia kwamba bara ni moja. Wanaposema kwamba kuna mabara, kuna mabara, ni uongo mtupu. Okay? Ni uongo mtupu. Bara ni moja, ni Afrika. Yaani hii wanayoita bara ya Ulaya, Marekani, sijui Asia, Oceania, sio bara, ni tudongo hapa tumetoka barani Afrika. Na ramani ambayo wanaonyesha kila wakati, hayo hizi video zipo, tunaongea kila wakati, ni ya uongo. Wanaonyesha kwamba sijui Afrika ni ndogo, Urusi ni kubwa kuliko hata Afrika. N'importe quoi. Afrika ndio bara kubwa. Hata mchukue haya yote wanaosema kwamba ni mabara yote, mchange yote haiwezi Afrika ni kubwa kuliko jinsi wanavyowaambia. Mnajua kwa nini wanafanya hivi? Kwa sababu wasingeweka kwamba Afrika ni kubwa kuliko wao, kwa sababu tungejua kwamba kumbe sisi tuna nguvu wao tunaweza, kumbe kwa nini hivi? Ndio maana kila kitu cha Afrika cha watu weusi watakiweka ni kidogo. Wataenda Marekani watasema kwamba wao weusi sio wengi, wazungu ndio wengi Marekani. N'importe quoi. Tunajua mambo yenu. Marekani weusi ndio wengi kuliko rangi zingine zote. Na mimi nasema na tunaongea kila wakati kwamba wakubali, wakatae, iwe Marekani, iwe Asia, iwe Ulaya, Oceania, sehemu zote za udongo, weusi wataenea kote, na wao ndio watakuwa mabwana, wao ndio wataongoza. Hakuna mwemko, hatuongee kwa miemko hapa, tunaongea kuhusiana mambo ya unabii ambao ni maono. Weusi watarejea katika nafasi yao, wataongoza, watatawala dunia nzima kama ilivyokuwa hapo awali, maana dunia ni ya kwao. Mnafikiri ni kitu gani ambacho kinafanya watu weusi pia wanatoka barani Afrika Wanakuja Ulaya, wengine wanafariki katika bahari ya Mediterania, wengine kimakusudi wanawaua humo humo, pupupupu, wanawaua. Tunajua kila kitu kinachotendeka humo, lakini mfanye hivyo, hilo halitasababisha kwamba watu weusi wakose kuja huku. Mkatae, mkubali, mutafunga milango, sijui mtafanya nini, mchukue mukatae, mkubali, weusi watakuja Ulaya, Marekani, Asia, sehemu zote wataenda. Amu, hilo ni hivyo tu. Leo sijui uhamishaji huu hatutaki huu, tunataka mukubali, mukatae, watakuja. Si nyinyi ndio mulienda barani Afrika? Hivi mnafikiri watu weusi walikuwa na haja ya kuja huko kwenu? Na sio kwenu, ni udongo wa mtu mweusi, lakini haya maeneo ambayo mnaishi, mnafikiri watu weusi walikuwa na haja na? Wasingelikuwa mababu zenu kwenda kule na kwenda kuiba mali na kuja huku na kuwaleta watu katika utumwa. Unafikiri mtu mweusi alikuwa na haja ya kuja huku? Na unafikiri kwamba ikiwa mweusi yuko huku kwa wakati huu ni kwa sababu anapenda kukaa huku zaidi? Ni kwa sababu ya vurugu ambazo mnaenda kuweka kwetu, na ndio maana tunakuja huku. Ndio maana tunakuja huku. Kikawaida ni nani ambaye anaweza kuvumilia hii hali ya hewa ambayo iko huku? Ni hali gani? Hakuna furaha kila wakati, utavaa mipira hivi kidogo, unavaa t-shirt kidogo, aweza nini, itakuwa ni hali ya namna gani? Kwa sababu tunajua kwamba hii hali ambayo imewekwa huku ni adhabu ambayo mlipewa. Ikiwa kuna baridi ajabu na kunapokuwa joto ni joto, ni adhabu ambayo mlipewa. Tunajua ni ulimwengu wa kiroho umewapatia adhabu. Lakini sisi huku jua haiwezi kaniua, sio adhabu, hata baridi haiwezi kaniua. Ndio maana mambo lazima mjue, ndugu zangu, mjue mambo ya kiroho jinsi yalivyo. Wasiwadanganye, msiogope, msiogope ndugu zangu. Kwa hiyo wanapoambia kwamba kuna bara nyingi, hapana, bara ni moja tu, zingine zote ni tudongo, ni udongo tu wa nani wa kidogo ambao ulitoka katika bara letu mwenyewe kipenzi. Kwa hiyo hilo ndio mnatakiwa kuelewa. Katika kipindi hiki kuna weusi walio wengi ambao wanaanza kutoka katika hizo dini, wengi kabisa. Ni vizuri, mnafanya vizuri ndugu zangu, mnafanya vizuri, mnafanya vizuri. Bali kuna kitu fulani ambacho tu mimi naomba, maana kuna wengine ambao wanapotoka huko tena wanaenda kutumbukia katika ukemiti, sababu tena wanaenda pabaya, kwa sababu ni kitu kimoja. Kwa sababu yule Osiris hapo awali aliitwa Osiris, lakini kwa wakati huu ndio huyu Yesu. Kwa hiyo mnarejea tena kwenye ile demon ambayo ni miteleto. Hilo ndio naonea huruma. Maana ikiwa mmesikia kwamba ukweli hapa sisi tunawaambia kwamba hizo dini zote ni za uongo, fuatilia sasa kile ambacho tunaongea, halafu uchunguze sasa. Usiende usipelekwe na wengine kwamba tuende kwenye wakamiti, no. Tena unaenda kudumbukia kwenye nyingine, yani kwenye hiyo hiyo demon ya Yesu, lakini katika jina la Osiris. Amjue shetani mlima bobe ndugu zangu, eh? Kwa hiyo tumeonyesha kwamba aliye nyuma ya mapigo ni Mudima Beko Kisidi. Kwa hiyo wanaendelea kusema hivi katika hicho kitabu cha Mwanzo Bebotezi sura yake 11, kulikuwa na matetemeko makubwa sana ya ardhi katika sehemu mbalimbali. Ni wakati ambapo alipogawa hilo bara. Pa, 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 pa. Kulikuwa na matetemeko makubwa sana ya ardhi katika sehemu mbalimbali katika bara, na magonjwa ya kuambukiza pamoja na matukio ya kutisha yaliyotokea, na katika anga inayoonekana ishara za ajabu zilionekana. Kwa hiyo watakuja kuambia kuhusiana na safina ya Nuhu, kwamba safina ya Nuhu iliegemea, zilisimamia kwenye mlima wa Ararati. Huu ni umoja kati ya uongo ambao ni wa kupindukia ndani ya Biblia za kisasa, kwamba safina ya Nuhu ilikuja kuegemea kwenye mlima wa Ararati. Huu ni wazimu. Kwa nini? Kwa sababu kitu cha kwanza, katika kipindi hicho wakati wa Nuhu, milima ilikuwa bado haijakuwepo. Unaona, hicho ndio kitu cha kwanza. Milima ilikuwa bado haijakuwepo. Kitu cha pili, Bara ilikuwa ni moja, Afrika. Mgawanyiko wa bara ulikuwa bado hujafanyika. Mnasikia? Na wanaposema kwamba safina ilienda kuegemea kwenye mlima wa Ararati, waulize Ararati inapatikana wapi? Watasema ni Uturuki. Uturuki ni wapi? Ni kati ya Asia na Ulaya. Tuseme wengine wanasema Asia ndogo. Ni Ulaya aiza Asia ndogo. Wakati huo Afrika nani Marekani aiza nani sijui Ulaya, Asia haivikukuwepo, ilikuwa ni bara moja. Na tena wakati huo hapakuwa milima hata kidogo. Sasa namna gani safina itakuja kuegemea kwenye mlima na wakati milima ilikuwa bado haijakuwepo? Ndio maana huu wote ni wazimu. Tunajua ni wakati gani ambapo milima ilitokea. Hata ndani ya Biblia za kisasa katika kitabu cha Mwanzo sura yake 11. Hapo ndipo milima ikatokea sasa. Lakini hapo awali milima haikuwepo. Kitabu cha Levitiko, yani Bele ambayo wataita Walawi, sura yake 21 mstari wa 6. Busi kisha akamwambia Mwenene. Mwenene ndio huyu wanaita Haruni, na wanawe wengine wawili, Jesebwame na Mbonya, msiache nywele zenu za kujikunja ziwe chafu na wala msiararue mavazi yenu kama ishara ya kuomboleza. Mtajiletea kifo juu yenu na hasira ya Mudima Bekokisedi kwa jumuiya nzima. Huyu ni Busi. Bo, historia ni kwamba kuna watoto wawili wa Mwenene ambao wataita Haruni walifariki. Nyote mnajua kwa nini walipewa adhabu, kwa sababu ndani ya Biblia za kisasa wanasema kwamba walileta moto wa kigeni. Yes. Lakini tunajua nini ambacho kilitendeka zaidi, tunajua. Kwa hiyo walipewa adhabu, na hapo ni Mudima Bekokisedi aliye nyuma. Mnaona Mudima Bekokisedi. Kitabu cha Misongi ambacho wanasema Hesabu sura yake 19 mstari wa kwanza inasema kuondoka kwa Dabatu. Dabatu ndio huyu wanaita Balamu. Dabatu kuliamsha hasira ya Mudima Bekokisedi ambaye ni roho wa adhabu anayesimamia kitengo cha asili. Huyu ndio Mudima Bekokisedi. Mnaona? Kwa sababu kuna historia ya Dabatu naye pia ambaye ni Balamu. Dabatu maana yake ni kula watu. Luba. Angalia yani maneno, kwa nini Dabatu? Kwa nini Dabatu? Kula watu. Namna gani kula watu? Bo, hayo tumeshawahi kuongelea katika kipindi fulani. Siwezi kuongelea tena hapa. Ila tu ni kuonyesha tu katika hayo matukio yote ni Mudima Bekokisedi ambaye anaonekana mambo yanayotendeka. Kitabu cha Samueli wa pili, yani ni Dina Beba, yani Samueli wa pili sura yake 15 mstari wa 5 hadi 11. Nasema namna gani? Nasema ndipo demon zikatetemeka, shetani Mudima Bobero mbaya akatikisika juu ya kiti chake cha enzi. Bamuloloma bungulani, yani malaika walioanguka walilegea kabla ya hasira ya Mudima Bekokisedi. Mudima Bekokisedi. Moshi ukatokea, moto moto uteketezao ukatoka pamoja na cheche zinazowaka. Mudima Bekokisedi pia alinamisha mbingu zinazoonekana na kushuka mangamba, yani mangamba, yani ni bahari ya kwanza ndio inaitwa mangamba, yenye giza chini ya miguu yake. Kulikuwa na giza nene chini ya miguu yake karibu na Ebute Mundi, yani kerubi hodari. Nao wakatembea nyuma ya giza la ajabu lililofunika shimo lenye kina kirefu juu ya maji makuu zaidi ya kitambaa kikuu, yani nje ya ulimwengu. Nani anaweza kaelewa hayo? Mudima Bekokisedi na Ebute Mundi walitoka gizani, walifunikwa na maji ya awali na maficho na mawingu meusi ya ajabu. Na katika fahari iliyowatangulia zilitoka nishati zikitoa umeme na makaa ya moto. Chini ya bahari ilifunuliwa misingi ya ulimwengu ilionekana. Kwa nini nilionyesha historia hii kuhusiana na Mudima Bekokisedi, kwamba ni yeye aliyegawanya bara, kuhusiana na Balamu, kuhusiana na Busi?
Tumeona mambo mengi kwamba Mudima Bikokisidi anahusika katika hayo. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba wakati malaika hao saba watakapoachia mapigo saba ya mwisho, natakiwa kujua ni nani mwanzilishi wa hayo, hasa ni nani aliye nyuma ya hayo. Ndio maana tumeenda kuonyesha namna gani matukio mbalimbali ambayo yaliwahi kutukia na ni nani aliyekuwa mhusika katika hayo, ndipo mkaona kwamba ni Mudima Bikokisidi aliye nyuma. Kwa hiyo haijalishi njama ambayo watakuwa nayo dhidi ya mtu mweusi, haijalishi mpango ambao watakuwa nao dhidi ya mtu mweusi, mipango yote ambayo watapanga dhidi ya mtu mweusi haitawezekana, haitatimia, kwa sababu ikiwa ni wao walioshindwa kabisa kutekeleza mipango yao wakati ambapo mtu mweusi alikuwa bado ameingia amedumbukia kwa asilimia zote katika uongo, wakashindwa kufanya kile ambacho wangetakiwa kukifanya. Sio kwa wakati huu ambapo mweusi anaanza kusimama, anaanza kujua ukweli, ndipo wataweza tena kitu chochote. Maana tunajua kwamba walimweka mtu mweusi katika utumwa. Lengo lilikuwa nini? Kummaliza. Hawakuweza. Wakaona kwamba mtu mweusi hakuwezekana, ambao tufanye namna gani? Wakaanza kuleta mseto. Mseto lengo kwamba watu weusi wapate kutoweka, halafu kuwa wametisi za damu mchanganyiko. Walichukua nafasi kidogo Afrika Kaskazini, ambapo unaona Misri nini, wakachanganya changanya. Lengo lilikuwa kwamba iwe hivyo hadi wase yote mzima, yani mtu mweusi apotee ili wafanye mchanganyiko, lakini hilo pia hawakufanikiwa. Hawakuachia hapo, walitumia aina fulani fulani za sumu katika lengo la kumuua mtu mweusi kwa mara nyingi sana, lakini hilo halikumfanya mtu mweusi amalizike. Hawajachoka. Virusi, kila aina ya virusi katika lengo la kumtokomeza na kumaliza mtu mweusi bila mafanikio. Madawa, kuna madawa ambao walituma na wanatuma hadi muda huu katika lengo la kuwafanya, kuangamiza, kuwamaliza watu weusi, lakini haijatoweka, haijawezekana. Magonjwa ya kuambukiza wameyaunda, wametupa kule katika lengo la kuwamaliza watu weusi, lakini haijamalizika. Chanjo wanatengeneza zingine katika lengo la kumtokomeza na kumaliza mtu mweusi ili kweli kweli asionekane, lakini hawajarizika, hawajamaliza. Na wakati huu tena pia wanataka kwamba wanawake weusi wasizae. Kwa hiyo wanapiga sindano kwamba oh, majira nini, kuna nyingine ambazo ziko pale katika lengo la kuhakikisha kwamba wanaharibu. Haijakatazwa kufanya majira, lakini kwa malengo ya kupenda kwamba kusimamisha mtu mweusi asizae, hiyo ni ndoto. Mutapiga lakini watazaa. Naongea sina wasiwasi kwa sababu najua ni nini ninachokiongea. Mutapiga lakini watazaa tu, hadi mtachanganyika, mtajiuliza ni nini ambacho kinaendelea sasa. Unajua kwa nini? Kwa sababu swala la kuzaa yani ni utaratibu ambao ulitolewa katika agizo kuu la vitu katika ulimwengu wa kiroho kwamba hey, moto na moto, nendeni mkajae, mzae na mjaze dunia. Tamko hilo aliyetamkiwa ni mtu mweusi, na ndio maana mtu mweusi anatakiwa kuzaa tu, kwa sababu lazima ajaze. Hilo ni hivi. Kwa hiyo mnaweza mkafanya chochote kile ambacho mnapenda, za njama ambazo mtafanya ili kwamba labda mwanamke mweusi asizaa, hatazaa tu. Mnaona, hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa, kwa sababu mjue kwamba mtu mweusi hana haja yenu, eh? Mtu mweusi hana haja, hatuna haja nanyi, hatuna haja nanyi, kwa sababu ni nyinyi ndio mna haja nasi. Maana weusi walikuwepo kitambo, nyinyi bado hamjakuwepo, na tulikuwepo tu bila matatizo, lakini ilitokea tu nyinyi kuingia tu na vurugu ikaingia, kwa sababu tunajua tatizo ni kitu gani. Mweusi alianza kujaa. Mnaweza ukasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza. Watu walianza kujaa, na hapo ndipo mlipotokea sasa kwenye mstari wa 4, Wanefili wakazaliwa sasa. Na weusi walikuwa wamejaa tu, hakuna tatizo. Sasa nini ni akina nini ni nani wa kusema kwamba oh, watu weusi wanazaazaa sana, sijui wanazaazaa kama vile sijui wanasema nini, kama vile panya.
Nakumbuka kuna mmoja ambaye aliwahi, sijui mfanyakazi ambaye tulikuwa tunatumika naye, asema kwa nini nyinyi mnazazaa sana Afrika, mnazazaa sana wakati hamna pesa za kuwalisha watoto wa wengine? Nikasema sasa kwa nini na nyinyi mbona mna pesa kila kitu, kwa nini hamzai sana? Je, tatizo ni pesa? Sasa tatizo ni nini? Maana ikiwa sisi hatuna pesa lakini tunazaa sana, na nyinyi mna pesa lakini hamzai sana, tatizo ni kitu gani? Haya, sisi hatuna sehemu ya kunani watoto. Sisi tunayo, sisi tunayo. Ya, mnaona hicho kitu wao wameamua huko walio wengi. Wengine wako hawatazaa na wengine wako katika mambo yao ya mwanaume mwanaume mwanamke mwanamke. Sasa mnapenda kitu gani? Na wanapoona kwamba watu weusi wanazaa sana wanajihisi vibaya. Walio wengi katika nchi hizi zao, unaposema nchi zao, huko waliko, wanapoona kwamba mtu amezaa watoto wake vizuri na mwingine ameisha kuwa na wengi, wanajihisi vibaya. Baadaye watatafuta kesi ili kwamba kuja kumnyang'anya watoto, na baadaye watoto wanawafanyia hivyo. Baadaye watoto wanapokuwa wanakuwa hawako sawa, wengine wanavuta, wanafanya mambo mengine, tunajua, lakini hayo yote hayatafanya chochote. Kwa hiyo unabii upo njiani, unabii upo njiani. Mweusi anaanza kusimama, na wanaogopa sana kusimama kwa mtu mweusi, maana wanajua kwa kitendo walichomfanyia mtu mweusi, mweusi akisimama lazima atalipiza kisasi. Hichi ndio wanaogopa zaidi. Nani aliwaambia kwamba tutalipiza kisasi? Ni nani aliwaambia hilo? Hatujasema hilo. Unafikiri sisi watu wetu tuna haja ya kufanya hivyo? Tunajua kwamba kweli kisasi kipo, lakini sio sisi ambao tutafanya hivyo. Ni kaka zetu wa kiroho wako tayari. Mutima bekokisiti. Imeandikwa katika kitabu cha Nne ambacho ni Yoeli. Wanafikiri mambo ambayo tunaongea ndugu zangu, tunabuni kila kitu kipo, wanajua Ne iko wapi Yoeli hapa, tuangalie haraka haraka. Sikutayarisha hii lakini nimejihisi tu nigusie kidogo tu walio wengi na imeandikwa ndani ya Biblia za kisasa, lakini hawakuiandika vizuri, walificha. Nitawaambia, nitawapatia tu picha, halafu mtaenda kuangalia katika kitabu hicho cha Yoeli, mtaelewa ni wapi ambapo adhabu yao inatoka. Kitabu cha Ne ndio Yoeli katika Biblia ya Kalatambale. Hapo ndio kumeongelewa kuhusiana na nini kitatokea kwao kwa kile ambacho walichokifanya. Kipindi hiki ni tofauti eh? Kwa sababu tunapenda kuongea na ndugu zangu. Hizi siku napenda tuongee Ne Yoeli ndio huyu. No, hiki kitabu cha Yoeli mkikisoma kwa sababu ni Ne. Sonnez de la trompette en Wassé, faites-la retentir sur la montagne sainte, que tous les noms initiés du continent tremblent, car le jour du Mudima Bekokisedi vient, car il est proche. Yani hapa wanaongelea kuhusiana na siku ya Mudima Bekokisedi imekaribia. Hey. Ay, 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 ay. Alafu imesemekana hivi kwa wale wote, yani Mudima Bekokisedi inakuja na adhabu kwa wale ambao waliowatawanya taifa teule, kitu cha kwanza, na cha pili kwa wale ambao waliogawa bara la wasi. Adhabu inakuja hii, wanaijua na ndio maana wanaanza kukimbia, wanajua. Ndani ya kitabu cha Yoeli wataandika namna gani? Wanaandika kwamba nitawaadhibu kwa sababu ya taifa langu Israeli na kwa sababu waligawa nchi yangu. Msome katika kitabu cha Yoeli, sijui ni kama ni sura ya pili za tatu hivi, vitu kama hivi. Na kwa sababu waligawa nchi yangu. Aha. Na hiyo nchi yangu hiyo, bara letu ilikuwa ni nchi moja, eh? Tuna jamaa nchi wenyewe waligawa, walifanya hivi. Kwa hiyo wanajua kile ambacho kinakuja baadaye.
Kila kitu tunajua, na ndio maana tunapoongea haya mambo hatuna wasiwasi, kwa sababu tunajua Biblia inatuambia kila kitu. Biblia imeshatuambia kila kitu ambacho kitatokea kuhusiana na hao, mwisho wa kila kitu uko namna gani. Tunajua kila kitu ambacho kinatendeka, tunajua ni namna gani mambo yatakuwa kwa wale wote hadi muda huu wasiokubali ukweli, kwa watu weusi. Tunajua ni nini ambacho kitatokea baadaye, aza mwisho wa nyakati, tunajua. No. Ni vizuri kuingia katika ukweli ndugu zangu. Unabii upo njiani. Kwa hiyo ni kwenu ndugu zangu, nyinyi weusi ndugu zangu, kuendelea kukubali huo ujinga ambao walileta wakoloni ambao waliwaua mababu zetu, wakaleta hizo dini zote za kila aina ambazo wamezileta. Ni kwenu nyinyi kuchagua kuendelea katika ujinga tu, aidha kukumbatia ukweli ambao ni wasili, ambao ni utambulisho wako kwanza binafsi, kujijua wewe ni nani. Maana usipojijua wewe ni nani na kutokujua wapi umetoka, itakuwa ni vigumu kujua ni wapi unapoelekea. Kwa hiyo ili upate kujua ni wapi unaenda, lazima ujue ni wapi umetoka. Sasa tatizo ni kwamba walifuta zile alama zote za wapi tumetoka, wakazifuta. Ni kama vile mtu nimewahi kuona nani comedy fulani kwa miaka ya kutosha zaidi sana. Kuna mtu ambaye aliiba, alikuwa ameiba baiskeli. Sasa wakati unapotembea na baiskeli lazima kwenye udongo itaacha inaonyesha kwamba haya imepita hapa, imeenda hapa, inaenda hapa. Sasa wakati alipoingia akaenda kuficha baiskeli, sasa akaja kuona kwamba wakija wataona kwamba ni wapi baiskeli imeenda. Akaa sasa anaenda anafutafuta kwa miguu, anaenda anafutafuta ili kwamba alama isionekane. Lakini mwishowe bado hajafika hata kwenye nani, boom, mwenye baiskeli akamkuta anafanya oje mwisi. Hicho ndio kitu ambacho kilitendeka hata kwa hawa wezi. Maana kuna mambo ambayo yamebaki yamo ndani ya Biblia za kisasa na yaliachwa kimakusudi. Yaani nani Mutatedi hakuruhusu kwamba watoe kila kitu. No. Yaani Mutatedi aliruhusu kwamba kuwe mambo mengine ambayo yatabaki ili kwamba wale weusi ambao wana ugumu wa kuelewa wapate kuyaona hata wao wenyewe. Maana tunaposema kwamba no, Biblia ni historia ya watu weusi ambayo walichukua, wengi watatuona kwamba no, hamko sawa, hamja, yani nyinyi hamko mimi. Lakini tunapoambia no, ikiwa mbishi muangalie kwanza kitabu cha Ayubu sura yake ya 30 mstari wa 30. Ayubu anasema nani, ngozi yangu ni nyeusi. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo waliacha hata wao bila kujua. Sasa ikiwa Ayubu anasema ngozi yake ni nyeusi, hauwezi ukamwambia kwamba yeye ni mzungu. Na wanawaambia kwamba Ayubu alikuwa mwadilifu kabisa, alikuwa anatembea, yani hakuna mtu ambaye Mungu alimtetea kabisa akasema shetani, wewe unapenda huyo, huyu ni mtu wangu kabisa. Alikuwa ni mweusi. Sasa ikiwa Ayubu alikuwa ni mweusi, huyu Mungu ambaye Ayubu alikuwa akiabudu ni nani? Unafikiri ni Yehova Yahweh Elohim El Shaddai? Nchi za Ulaya zinasemekana kwamba zinaendelea. Zinaendelea namna gani? Au viongozi wao hawaambii watu wao, aidha wanadamu wao, kwamba ikiwa nchi zetu zinaendelea ni kwa sababu ya utajiri ambao uko katika bara la Afrika, ndio maana inaendelea. Ndio maana mimi nashangaa tunapokuwa huku, utakuta wengine ambao wanadamu wengine hawajui hata historia ya mambo yako namna gani. Oh, nendeni kwenu, ani minyani angalia. Ih, Lubai. Unaniambia niende wapi? Niko nyumbani kwangu mimi, niende wapi? Sasa wewe ndio unatakiwa kutafuta sehemu ambapo utaenda wewe. Unafikiri dunia ni ya kwako? Umefikiri hii dunia umetengenezewa ni wewe? Ni dunia ambayo imetengenezwa kwa ajili ya mtu mweusi, eh? Apate kujana watoto wake. Hamkuwa kwenye plan ya kuwepo katika dunia hii. Alafu wengine wanakuja kusema kwamba hii ondokeni. Twende wapi? Nyinyi ndio mtaondoka, mtafute sehemu ambapo mtaenda na mtaenda wapi? Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo tunarudi sasa, kwa sababu nilikuwa napenda kuonyesha namna gani Mudima Bikokisi alivyofanya mambo kadhaa katika kipindi cha awali. Ufunuo sura yake 15 mstari wa 2 hadi 7. Tunaenda kumalizia ndugu zangu, ni kusoma sasa mpate kuelewa kuhusiana sasa na hayo mapigo 7 ambayo yatakuwa ya mwisho kumrazi. Lakini sio kwamba mapigo yote katika hali inayoonekana tangu dunia iwepo kwamba ni 7. No. Katika kila ustaarabu kunaweza ukawa hata mapigo hata 100, mia ngapi, mia ngapi, hata 10 na zaidi, vitu kama hivi, nategemea na uwasi wa watu jinsi wanavyowasi. Lakini kipindi cha mwisho kabisa ambacho Lucky Sabe ameona yeye, kuna pigo 7 ambazo si bo, mimi sijui, ndio maana nasema hivi, Muledi ndio anajua kama tayari tumeshaingia kwa pigo ya kwanza za ya pili. Muledi ndio anajua hilo, siwezi nikaongelea. Ufunuo sura ya 15:2-7 inasema, nikaona kama bahari ya kioo iliyochanganyikana na moto, na walioanzishwa waliomshinda yule mnyama na sanamu yake na mbegu yake wamesimama juu ya bahari ya kioo wenye vinanda vya uungu. Na waliimba wimbo uliofichika wa hodari Busi, ambao wataita Musa, wakisema, matendo ya udhihirisho wa mapenzi yako ni makuu na ya kustaajabisha. Tite, njia za neno lako ni za haki na kweli, kwa sababu wewe ndiwe muumba pekee. Ni nani asiyeogopa? Tite, kwa hofu ya heshima anayostahili na ambaye hatalitukuza jina lake. Huo ndio wimbo ambao wanaimba. Maana pekee upo, na mataifa yote yatakuja na kusujudia mbele ya neno lako, kwa maana hukumu zimedhihirishwa. Baada ya hayo, wale bamululuma, yani malaika 7 walio na mapigo 7 wakatoka katika hekalu kubwa, wakiwa wamevaa nguo za kitani safi zinazong'aa na mikanda ya dhahabu vifuani mwao. Na mmoja wa wale weya, yani maserafi wane, akawapa wale bamululuma, yani malaika 7, bakuli za dhahabu zilizojaa hasira ya Mudima Bekokisidi. Na hekalu likajaa moshi usioonekana kwa sababu ya utukufu wa kuakisi uwepo mtukufu wa ufunuo uliokatazwa na nguvu zake. Na hakuna mtu aliyeingia hekaluni hadi mapigo 7 ya Bamululuma 7 yalipotimizwa. Kumalizia ni kupenda kusema kwamba ndugu yangu ambaye labda bado unapatikana katika hizo dini, ukifikiri kwamba labda ukifariki ukifa kwamba sijui labda utaenda kumwona Mungu wa dini yako, kaka yangu, dada yangu, sahau, sahau. Na naweza nikakwambia kwamba ikiwa ni hayo mafikira yako, hakika utaenda kujuta. Maana kuna wakati ambapo utakuwa na ufahamu, eh? Kuna wakati ambapo hukumu, wakati wa hukumu, wale wote ambao wanalala wataamshwa, watakuwa na ufahamu. Na wakati watakapokuwa na ufahamu wakati wa hukumu, ndipo watajuta kwamba na kuna wengine ambao wanaanza kujutia wakati wa kufa, kwa sababu kama mtu anataka kufa, wakati mtu anapotaka kufariki, kuna picha ya maisha ya mtu ambayo inakuja kwa sekunde kadhaa kabla ya mtu kufariki. Na zaidi sana wale ambao walikuwa ni wagonjwa, sijamaanisha kuuawa kwa wale ambao wanapigwa tu hata risasi pa pa pa, huyo ni kitu kingine, lakini yule ambaye anajua kwamba anataka kufariki, kuna wakati ambapo picha yote ya namna alivyotenda mambo yote aliyotenda, ataona kwamba kuna mambo mengine ambayo yanamhukumu hata kabla ya kufa, wakati zile sekunde za mwisho mwisho mtu kufariki. Na ndio maana kabla haya mambo hayajatokea, kabla hujatoweka katika hali inayoonekana, ni vizuri kufanya uamuzi ambao ni mzuri. Achana na dini za wakoloni, wametuweka katika utumwa, hawawezi wakaleta kitu ambacho kitatuokoa. Toa akilini, ujue kwamba wao ndio adui zetu, maana ni kizazi cha nyoka. Nitaweka uadui kati yako wewe, anamwambia mwanamke, na huyu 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 na kizazi cha huyu. Ni unabii ambao umeandikwa umo hata ndani ya Biblia za kisasa umo. Nitaweka uadui kati yako, kati ya uzazi ya mwanamke huyu na wewe na uzao wako. Mnafikiri uzao wa nyoka ni nani? Ni rangi zingine.
Watu wengine tunaposema hivyo wanafikiri labda ni tusi, hata tuna ni ubaguzi. Nao ni ukweli, hata wao wenyewe wanajua hivyo kwamba ni uzao wa nyoka. Kwa hiyo ndugu zangu, hey, amkeni, amkeni, wakati umefika wa kuamka, amkeni. Loba anaendelea kujitukuza na mwalimu ni pekee tu ambaye ni Zululasan, mzaliwa wa pili. Nafikiri kwamba hakuna ukweli mwingine ambao upo nje wa huu ambao tunawapatia ndugu zangu. Msiogope, msiogope.